Na sasa tutaingia kwa sura ya 11, leseni ya kwanza. Hapa tutasoma kitu muhimu, kitu yani wazo muhimu sana kwa kufanya hesabu au hisabati. Inaitwa kuongeza. Tutasoma kuongeza. Kwa Kiingereza hii kinajulikana kama addition. Chini wape mfano. Hapa kuna samaki, kuna samaki, kuna samaki mwingine. Kuna samaki, kuna kikundi tatu za samaki. Hawa samaki walishikwa na tuseme mtu anaitwa tuseme nani? Mtu wa kwanza, hao wengine wakashikwa na mtu wa pili, mwingine mvuvi. Mvuvi ni fisherman. Kwa hivyo kulikuwa na wavuvi watatu. Wa kwanza alishika samaki mbili, wa pili alishika hii samaki, wa tatu alishika hizi samaki tatu. Basi kuna samaki ngapi kwa kijumla? Wako wangapi? Kuna wavuvi watatu. Sitawapa majina kwa sasa. Kwa hivyo hapa kuna samaki moja, mbili, moja, mbili. Hapa kuna samaki moja, hapa kuna moja, mbili, tatu. Lakini tukihesabu zote pamoja kutakuwa na samaki moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwa hivyo samaki kwa kijumla ni samaki sita. Tuseme kwa hii kisiwa. Kisiwa ni island. Island. Kwa hii kisiwa kuna mti moja. Kwa kisiwa kingine, kwa hii kisiwa bado kuna ingine, lakini kwa hii kisiwa kuna miti moja, mbili, tatu. Aya, moja, mbili, tatu, nne, tano. Aya, kwa hii kisiwa kuna miti mbili. Kwa hii kisiwa kuna miti moja, mbili, tatu. Si ndio? Aya, tukiulizwa visiwa zote mbili ziko na miti ngapi? Tutasema ziko na miti ngapi kwa kijumla? Tutahesabu zote pamoja. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo kutakuwa na miti 5 kwa hizi visiwa. Na ni hivyo, leseni ya kwanza imeishia hapo.